Inasemewa kulikuwa na vita zamani sana, wanaume wote walienda kwenye vita, wakaacha wanawake hapa nyumbani, na wale wanawake walifanya kazi vizuri, administration, mambo wengi sana wanawake walifanya. Ndio wakati government ilisimama vizuri, wakaleta sana responsibility kwa wanani? Kwa wanawake, wakawapa responsibilities. Na imesemewa pia kwamba wanaume zamani hapa Marekani walikuwa wakipitisha vibaya sana wanawake, wakiwapitisha vibaya, kuwapiga, kuwafanya mambo, kuwaua, mambo kadhalika. Ndio serikali ikaona hivi, ikaleta sana responsibilities kwa wanawake. Sasa kila mara unasikia wanasikia sana wanawake, lakini government inajua kwamba wakina baba ndio nani? Ni kichwa tu ya familia. Wanatembea na Biblia, wanajua hiyo. Na wewe baba, sijui kama uko wapi wakati kama huu unatusikia hapa, unatusikia vizuri kwenye The Blue Sky Radio, Only Jesus. Tunataka kukuambia tena, wewe ni baba, wewe ndio kichwa ya familia. Ijapokuwa kuna vile mavitu vingine wameweka mambo hivi hivyo, lakini jua kwamba wewe ni baba, wewe ndio baba. Simameni kama baba. Na nimekuja hapa kukuambia Happy Father's Day kwako kwanza, kwani wewe ndio baba. Usilale, hamulalaki usingizi, mnashughulikia kwa ajili ya familia, mnafanya chochote, watu wanapata chakula nyumbani, mnafanya chochote, nyumba inalipiwa. Wakina mama kwetu wanazoea, kwetu Kongo au Afrika ni wababa ndio wanashughulikia kila kitu, kulipa nyumba, kufanya kila kitu, ndio vile na hivyo ndio inakuaga. Lakini kuja Marekani unakuta kama wa siku hizi wakina mama pia wanafanya nini? Wanafanya kazi. Lakini bado utakuta wababa wanajikaza. Hata wamama wengine wanasema, hii ni pesa zangu, wewe fanya kazi yako kinaume. Inataka mambo tatizo sana hapa Marekani. Lakini niko hapa nimekuja kuwapa nguvu. Mweke bidii, fanyeni kazi, mwende mbele kulipa nyumba zenu, mlipe manyumba hizo. Mlipe manyumba kwani ni kazi yenu, mweke kama wanawasaidia, hakuna tabu. Kuna wamama wengine, wakina wamama wengine wanakuwa wazuri, wanasaidiaka. Hapa tunasema asante kama unakuwa mama kama hiyo. Lakini nyumbani kwetu unaona papa analipaka huko kwa Afrika. Mambo unakuta wengi baba wanafanya kazi, wanapatikana. Wakina baba wengine wanakuwa hapa kwenye kazini, wanakuwa na watoto, wanakuwa hapo. Kama niko hapa kwenye studio naona mtoto anakuwa hapa chini, anapita hapa chini kwa miguu. Wanapatikana wakina baba bwana, wanapatikana. Asubuhi mnaamuka mnaenda. Kwa nini? Kwani Mungu ndio aliwapa hiyo mamlaka. Alisema ninyi ndio wanani? Vichwa ya familia. Wakati mke
Atanilea, ambao atanilisha, ambapo atanivalisha. Ndio maana leo tena nashukuru kwa baba mzazi mahali ambapo ulipo. Acha tena Mungu wangu endelee kubariki baba, kwa sababu angelikuwa wewe leo singeonekana kwenye Blue Sky Radio, lakini Mungu aliona vema nizaliwe ndani ya familia hiyo ama ndani ya hiyo jamaa, kusudi leo nionekane ndani ya Blue Sky Radio, kwa sababu malezi yangu ilikuwa mazuri kwako. Malezi yangu ingekuwa mabaya ndani ya mzazi wangu, leo singeonekana ndani ya mali, lakini baba alinilea mzuri na leo tena tunaonekana ndani ya mali hapa hapa tena. Mungu wangu aendelee kubariki. Na hayatosha tu kwa babangu mzazi, tunajua tuna wababa wengi, tuna wazazi wengi, hata mapasta wetu, hata wa ndugu marafiki wote ambapo mlipo saizi, tunaenda tena kuwasalimu na tunawapatia tena Happy Father's Day, na Mungu wetu aendelee kuwabariki na Mungu wetu aendelee kuwazidishia zaidi na kibali na neema ambapo Mungu alikupatia kama hivyo mzazi, uendelee kuonekana tena, uendelee tena kutia nguvu, na uendelee tena kujikaza kwa yote ambapo kona yafanya, ni yote ambapo lianza mwanzo na kufikia tena muda wa leo. Mungu tena aendelee kuongeza na mahali ambapo gala ambapo lipopungukiwa mali ambapo litoa hiyo pesa kusudi ya kunivalisha ama kunisomesha ama kunilea, Mungu tena aendelee kurudisha pale. Kama hivyo mzee wangu alikuwa alishasema mbele, baba anakuaka tu anafika nyumbani anakaa kimya, Haikai kimya juu ya kukosa vya kuongea, lakini anaikaa kimya juu muda inamruhusu aikae hivyo. Ninaenda kurudisha ndani ya Biblia. Mie wakati wote nakuweka napendaka nigusie ndani ya maandiko matakatifu. Juu wakati ambapo Mungu aliniita ndani ya maandiko. Mungu akuniita juu ya kuzungumza na dunia ama juu unipende, lakini Mungu aliniita kusudi nikuambie neno, kusudi neno kesho nikusaidie. Sitapoteza muda, lakini nitaenda kusoma ndani ya kitabu ya Exode 14:14. Amen.
Okay. Exode
14:14.
14:14 ni verset ya Biblia ambaye kila mtu anaijua vizuri, kwani inakuwa simple sana.
Ndio.
Hata mimi mwenyewe naipenda vizuri. Kwa Kifaransa
Ndio. Bwana anasema nini?
anasema hivi: "L'Éternel combattra pour vous." Bwana atakupigania.
Atakupigania.
Et vous gardez le silence.
Ndio.
Wewe kazi yako kufanya nini? Kunyamaza.
Ndio. Bwana atakupigania, nao utafanya nini?
Inasema hivi.
Nao utabaki kimya.
Utabaki kimya.
Wakati ambapo baba anakuyaka nyumbani, amekwisha kuchoka, amekwisha kutafuta, inabidi sasa kuja nyumbani aikae kimya. Ndio atakutana shida kwa nyumbani, lakini ataikaa kimya kwa sababu anajua jua nini iko kimya. Anajua Bwana mwenyewe atanipigania. Unakutana shida ambapo tunapitia leo duniani, shida ambapo tunapitia leo ndani ya mahali hapo, shida ambapo tunapitia ndani ya familia, lakini baba anakujaka nyumbani, anaikaa kimya, anasema Bwana wewe mwenyewe unipiganie shida ile.
Anatulia.
Kama hivyo Musa alivyotembea na wana wa Israeli, wakati walilia muda kutosha, Bwana akaambia Musa baki kimya, Masidekai akaambia Musa baki kimya nami nitakupigania. Ndio maana Musa akazungumza na wana wa Israeli, akawaambia mahali hapo ni mahali pa kubakia kimya, sio mahali pa malilishi, sio mahali pa shida, ama sio mahali pa fuyo. Baki kimya, Bwana mwenyewe atakupigania. Malgré tunapitia shida hiyo ndani ya dunia, malgré tunapitia wakati ya corona, na kuja ambia mtu mmoja, baki tu kimya, Bwana naye atenda kupigania. Hiyo ni kitu kidogo ambayo nitakuletea. Najua ni teme moya kabambi niko naona ndani ya mahali.
Kubwa sana.
Nilipenda nikufungulie tu hapa, wakati tena Mungu atatupatia neema na kibali, tutakuja kuendelesha hiyo kitu.
Amen.
Acha Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Amen.
Tutarudilia pale baadaye.
Chapter systems are offline.
Number one for today's hits and all-time favorites.
Blue Sky Radio.
Let's go. This is your radio. Your online radio. The new online radio that makes you happy.
Blue Sky Radio.
Chapter systems are offline.
This is your man, Flo Rida.
Hey, what's happening? This your little homie Plies, man. You
Hey, yo, what's poppin', man? It's your boy Bow Weezy, man. Check it out.
This station is now the ultimate power in the universe.